YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe katika account ya Cute Flora, please subscribe, like and comment. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Mada yenyewe inahusu jinsi ya kujua kama mwanamke au mwanamume uliokuwa naye anakusaliti, au dalili ya kuashiria kama huyo mwanamke au mwanamume ulionaye anachepuka, yani ana mtu mwingine, na uweze kumwahi mapema kabla hujaachika. Shoga yangu, dalili gani ambazo kwanza utaziona ujue kama huyo mtu ana mwanamke mwingine au ana mwanamume mwingine? Usiendelee kuwa mjinga kwake, usiendelee kuwa mpumbavu, ujiwahi mapema shoga yangu. Tukianza kwanza, dalili ya kwanza, mabadiliko ya mood. Mabadiliko ya mood, nikizungumzia mabadiliko ya mood naelezea kuwa unaweza kuwa ukawa yani ametoka tu kazini, umemwambia tu kitu kidogo sana, yani kitu kidogo ambacho kama cha kutaka kumuuliza, anakuwa anakuijia juu, yani anafoka pasipo sababu ya msingi. Na wewe ukijiuliza kwa nini anafoka, huelewi kwa sababu gani anafoka, lakini unaona tu anafoka ili akufanye wewe uonekane mkosaji na uanze kuomba msamaha wakati yeye ndo alokosea. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza kama huyo mtu sasa hayuko mudi, lakini inategemea. Kuna watu mabadiliko ya mudi wanayapata kulingana na makazini wanakotoka, labda makazini mbosi wake kamjibu vibaya au nini. Lakini kama kazini kuko vizuri au hiyo tabia inaendelea kwa muda wa mwezi mzima au miezi kadhaa imeendelea, basi ujue huyo mtu kuna mtu yuko nje anampa kiburi au anakusaliti na anamchepuko. Jiwahi mapema shoga yangu, kama una limbwata tumia. Dalili nyingine, anakuwa msiri sana. Yaani msiri kivipi? Yani ninachomaanisha ni kwamba simu zake zote anakuwa anaweka password. Yaani mwanzo kabisa mnaanza mahusiano, simu inakuwa haina password au laptop yake haina password. Lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda, kila kitu chake kina password. Facebook yake ina password, yani simu yake ina password, na ukishika simu inakuwa ni ugomvi mkubwa hujawahi kuusikia. Kwa sababu hivyo ukijua ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha huyo mtu kuna kitu ambacho anakificha. Ukiona kitu sana sana anakificha, shoga yangu jiwahi mapema, kikuacha kumrudisha ni kazi mojawapo ni kubwa sana. Dalili nyingine, anakuwa anachelewa kurudi kazini. Unakuta mtu anarudiki saa 12, lakini ratiba zake zinaanza kubadilika badilika. Mara kuingilie saa 4, mara kuingilie saa 6 usiku, mara kuingilie saa 3, ukimuuliza kazi. Na hiyo tabia sio ya siku moja, inaendelea siku zote. Hakunaga kazi ambayo wanarudi saa 6 za usiku, saa 7 za usiku ambazo zinafanya kazi maofisini. Mara nyingi wanarudi sana saa 10 kutoka hadi kufika nyumbani unamkadiria hadi saa 2 2 saa 3. Lakini kama alikuwa anarudi kila siku saa 12, mara ghafla ratiba zake zimeanza kubadilika badilika. Mchunguze vizuri huyo mtu uliokuwa naye, kwa sababu huwezi jua. Ukitolewa kuja kurudi tena ni kazi. Kwa hiyo jitahidi sana usije ukatoka nje, ni kugumu sana. Kuna watu wanatamani kuingia ndani kwa nguvu zote. Dalili nyingine, hajibu message wala simu hapigi. Hiyo ni kwa wale ambao hawaishi na wapenzi zao au hawaishi na waume zao. Unakuta au hata mtu anaishi na mume wake labda amesafiri au mpenzi wake wanaishi mbali mbali. Unakuta unamtumia message kaiona, kaisoma, unamwona yuko online na hakujibu ngo, hata ubinuke. Utatuma ya kwanza, utatuma honey, baby, sweetie, my love, lakini hajitikisi wala hakujibu mpaka muda atakaojisikia yeye ndo akujibu message yako. Na akikujibu anakuambia nilikuwa busy, au anakuambia wewe naye mbona msumbufu sana. Anakuona msumbufu, lakini anashangaa, anasahau kipindi mmeanza hakuwa hivyo, alikuwa tofauti sana na kipindi hiki ambacho kinazidi kuendelea. Ukiona dalili hiyo shoga yangu, juai mapema, kaa naye, ongea naye vizuri. Kama una njia mbadala ya kufanya ili kuweza kuzuia ambacho unataka kutokea, unaweza pia ukazuia. Ukiwa na Cute Flora mtu achiki hapa, utajua vitu vingi kupitia Cute Flora ili uwe mbunifu na uwe mjanja katika mahusiano yako. Pia kuna dalili nyingine, hataki muongelee kuhusu masuala ya future, yani baada ya miaka mingapi mtakuwa wapi, hapendi na hataki ajue kama anajenga, atanunua gari, hataki ujue chochote kinachomhusu yeye. Anataka tu ajue, muongee vitu vya kawaida tu kama mapenzi, fanye mapenzi, mfanye hivi basi. Lakini ukimwambia kuhusu nyumba, ugomvi. Kuhusu gari, tutanunua gari baada ya miaka fulani, ugomvi, hataki. Au tufungue biashara, hataki, kwa sababu hataki kujenga na wewe familia. Huyo mtu anaonekana na mwanamke mwingine au na mwanamume mwingine. Kwa hiyo inabidi na wewe uwe mjanja, uweze kwenda na nyakati, shoga yangu. Alafu pia dalili nyingine, akiwa anatoka sasa, akitoka sasa anapendeza. Hiyo ni kwa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kupendeza, tangu umekutana naye yeye anapendeza tu. Lakini kuna baadhi ya watu wamezidi, yani kuna baadhi ya watu wanapenda kupendeza. Alafu kuna baadhi ya watu hawapendi kupendeza.
Unakuta zamani alikuwa hapendezi, lakini kuna muda umefika sasa yeye kila siku anatoka outing tu anapendeza, anatoka outing anapendeza, anatoka outing anapendeza. Kwa hiyo mpaka mwenyewe unashangaa, alafu hautoki naye sasa, anatoka mwenyewe. Anakwambia anaenda na marafiki zake, lakini kapendeza na outing zake haziishi. Yaani huyo mtu kila siku ana mtoko wa kutoka. Yaani unamuuliza anaenda wapi, hujui anakokwenda. Kila siku yeye anatoka tu, anatoka. Ukiangalia anakokwenda hujui. Hana Jumamosi, hana Jumatatu. Yeye kila siku anatoka. Ukiona dalili hizo rafiki yangu, hujue hapo kuna mtu kidudu, mtu anataka kuingia kufanya mambo yake. Kwa hiyo jitahidi sana kushtuka mapema. Mapenzi ya siku hizi yamebadilika sana. Usipokuwa mjanja na usipokuwa na moyo na imani utaachika sana. Utatoka kwenye ndoa nyingi au utatoka kwenye mapenzi mengi na utachezewa sana. Sio mwanamke peke yake tu anachezewa, hata mwanamume pia anachezewa. Kwa hiyo utakuwa unachezewa sana, kama hela utaliwa sana kwa upumbavu na ujinga wa kutokujua. Wakati Cute Flora yupo kila siku anaelimisha masuala mbalimbali, mahusiano, ushauri, kila kitu. Kwa hiyo ukiona dalili mojawapo, jaribu kuwa mjanja na ukae na mwenzi wako na muongee vizuri muweze kuelewana. Dalili nimezitaja nyingi sana. Wewe niambie dalili gani ambayo unaiona kwa mpenzi wako, au niambie dalili gani ambayo unaona sio kabisa na haitofautiani, na kuna wengine dalili zao ni ngumu kuzijua. Usisahau kusubscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment na wapenda sana tutaona video na.